Jambo wa ndugu wote wa Uvira, ni notable wa Fizi, Tombwe, Mwenga na Manyema. Kwa jina ni Bwana Wiseman. Nataka niwaambie ya kwamba tayari vijana wetu wote wengi wazalendo wanajaa Uvira, wanakuwa Uvira. Wamoja wako Kamanyola, nani sorry, hapa kuporo ya Kalundu, wengine tayari wako Mulongwe, tayari wako Kavimvira, tayari Kasengi na Yala. Donc l'ennemi anisha kuwa encerclé, ennemi haana tena nguvu, na watu wakae mu manyumba. S'il vous plaît, raia kaa nyumbani, usisemeseme ndani ya nyumba yenye uko amo. Unajua kama unasema sema aujue mwenye uko anapita nyuma ya nyumba yako. Ndio maana tunawakonseye, funga masimu, weka tumbu chini, lala munyumba yako. Kama kitu moja na kuangukia, Mungu atakuponya, hutakufa. Na ndio maana tunaitisha watu wote wa Uvira, tuliwaambia muwe na chakula ndani ya manyumba. Ule mkuu wa nyumba anaweza kamata chakula anapatia watoto. Chakula mzuri ni maandazi, unampatia maandazi mbili, mtoto anakula anakunywa na maji. Maandazi kama mko na kilo 2 za maandazi, mnaweza fanya 3 jours mko mnakula male maandazi na hamtakufa na njaa. Sasa sie tunaingia kuingia kwetu, tumesema yoyote mwenye anajua alikuwa anatetea M23 akimbie nao, asikae Muuvira. Kwa wazee wa Kristu wetu tunaomba muendelee kuomba magoti, mkae kwa magoti kutuombea na kuombea nafsi zenu, kwa sababu vita inaingia Uvira. Mwasi alisema hatatoka, na akisema hatatoka, sisi tunasema atatoka, na tayari tuko mu Uvira, tayari tuko mu Uvira hivi niko nawaambia. Sasa mwasi tutamshika mateka, na mwasi ambapo tutashika mateka moja kwa moja ataenda fungwa Fizi, nchi ya wazalendo, hata fungwa Uvira. Au muasi wa kabila yetu Mubembe au Mufuliru au Muvira au Murega au Mushi au Munyarwanda, prison yake iko Fizi. Hiyo ndio habari, ni tangazo hii ya wazalendo kuingia Uvira. Ndio maana tunahitaji kila mmoja wetu akae kimya kimya kabisa, usitingizike tingizike, hata imbu ikulume, wewe kaa kimya, kwa sababu tunaingia Uvira leo hii, tunaingia Uvira. Asante, aliye na sikio asikie. Najua usiku wa leo na saa 4 saa 5 kazi ya fuye ya manyumba ya kutafuta wale waasi wa Nyarwanda inaanza, na ujiandae kusema maneno mawili. Swali ikikuulizwa ujibu, kwa sababu maneno haya hatuyaitangaza, ni mot de passe, ili tujue kama wewe ni mtu wetu au sio mtu wetu. Neno hizi zitasemeka Mkifuliru, zitasemeka Mkibembe, zitasemeka Mkivira, Mkirega, Mkishi, kabila zetu zote. Akitasemeka Mkinyarwanda. Ni neno tulichagua, tuliandaa. Hii neno ukisikia inatoka, uijibie. Kama uko Mfulero ujibu Mkifulero, si tutajua. Kama uko Mubembe jibu Mkibembe. Kama uko Muvira jibu Mkivira. Kama uko Mushi jibu Mkishi. Kama uko Murega jibu Mkirega. Kabila yote ile yenye najua ni ya Est, ujibu mulugha yako, tutaelewa, si tutajua. Ni mot de passe tunatoa. Mfano, nikisema bwena bwena, wewe sema bwanjoku. Mfulero anasema bwinzoku, na kabila zingine zinajua. Sawa, asante. Ni mot de passe déjà iko inapita mu manyumba zetu, kwa sababu vijana wameisha pita pita na hiyo mot de passe. Sio hii nasema bwena, lakini kuna ingine tumeisha weka ya kudétecter haraka wewe ni nani. Asante.